Yes, karibu mwana michezo, yakiwa yamesalia masaa machache kabla ya mchezo wa Young Africa dhidi ya Azam FC kuchezwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Hii ni taarifa rasmi kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Tanzania Football Federation TFF. Taarifa inasema mpaka sasa klabu ya Azam FC ndiyo timu pekee imewasilisha vibali vya wachezaji 10 wa kigeni ambao wanastahili kucheza kwenye michezo ya ngao ya jamii ya 2023 Tanga. Azam FC imewasilisha vibali vya wachezaji wafuatao: Al Ahmad Daniel Amo, Kipre Junior, Prince Dube, Maliku Ndoe, Idris Abdullah, James Akaminko, Idris Mbombo, Alassane Diao, Cheick Sidibe. Klabu za Singida Fountain Gate, Simba Sport na Young Africa bado hazijawasilisha vibali vya wachezaji wake wa kigeni. Hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mashindano ya ngao ya jamii kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Agasti 9, 2023. Ni barua ya TFF ama ni taarifa rasmi kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Tanzania kwenda kwa vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya ngao ya jamii kwamba hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mchezo wa ngao ya jamii iwapo hawajakamilisha taratibu za vibali kwa wachezaji husika wa kigeni, ikiwa Azam ndio timu pekee ambayo imekwisha kuwasilisha wachezaji 10 wa kigeni ambao wanaruhusiwa kucheza kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Young Africa ambao wana mchezo majira saa 1 hawajapeleka kibali cha mchezaji yoyote wa kigeni, akina Skudu, Maxi, Pacome wote ambao wamesajiliwa katika dirisha hili kubwa, Hafiz Konkan, hakuna anayeruhusiwa kucheza kwenye mchezo huo. Je, katika saa zilizosalia Young Africa wataweza kufiksi hili tatizo ama wataweza kulisovu kabla ya muda, au kute tayari vibali viko tayari, kilichobaki ni kuwasilisha kwa TFF na waruhusiwe kuweza kucheza mchezo huo. Ikiwa watashindwa kufanya hivyo kabla ya mchezo wa saa 1 usiku, basi watalazimika kutumia wachezaji wa kigeni ambao walikuwa nao msimu uliopita na wachezaji wazawa ambao wapo klabu ya Young Africa kwa msimu uliopita, kwa maana wao vibali vyao vipo kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. La sivyo wachezaji waliosajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili hawataruhusiwa kucheza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC. Si taarifa ambayo ni ya kutoka wapi, ni taarifa rasmi official kutoka TFF, kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo akiwasilisha taarifa hii kwa umma kwamba vilabu vya Simba, Singida Fountain Gate, Young Africa hawajawasilisha vibali vya wachezaji wao wa kigeni ili waweze kuruhusiwa kucheza ngao ya jamii ya 2023 2023 mkoani Tanga.